Mama, ngoja niondoke kabisa. Afate nini naye kanisani? Haya, atanifuatisha. Na yeye anasema afate nini? Bora ame kabisa. Mtu mzima anasema afate nini? Wewe unafuata nini na wakati Yesu akwenda huko? Kunja ngumi, kohoa. Haya mama, nifuatishe. Sema bismillahi
Bismillahi Rahmani Rahim.
rahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah illa Allah
Ashhadu an la ilaha illallah illallah
illa Allah wa ashhadu
illa la wa ashhadu anna Muhammadan
anna Muhammadan Rasulullah. Takbir. Ulikuwa unaitwa nani dada yangu?
Regina.
Eh?
Regina.
Regina. Regina. Regina nani?
Regina Simon.
Simon. Ulikuwa dhehebu gani?
Roma.
Roman Catholic. Pale kwa Maindo pale kuna kanisa Roman.
Haya, nakuulizeni.
Roma nchi. Hamna
Na mimi nataka ujue tu.
Hamna dhehebu linaitwa Roma, huyo ni muongo. Ndio ujue kwamba ni waongo hao. Hamna dhehebu Roma.
Jamani, hakuna dhehebu linaloitwa Roma.
Hamna, hamna, hamna.
Haya, hamna.
Hamna.
Hamna. Hamna. Hata sisi tunajua hamna.
Hamna.
Mama, nikuulize tena, dhehebu gani wewe? Si Roma wewe?
Roma.
Roma. Wewe unasema hamna, yeye mwenyewe anasema Roma. Omari, wewe ni Muislamu, madhehebu mengine huyajui. Wanakushangaa Wakristo wenzio wako hapa. Manake wao wanajua kuna Roma, ina maana Roman Catholic, kuna Pentecost, kuna Yehova,
Kuna dhehebu la Katoliki lakini la Roma hamna.
Ndio linaanza Roma.
Hamna.
Muone huyo.
Katoliki sio Roma.
Haya, haya basi.
Roma ni nchi.
Roma ni nini?
Ni mji.
Ni mji wa wapi?
Wa Italy.
Sio nini?
Sio dini.
Takbir.
Sasa ujue kama unaowasilimisha ni waongo. Yaani ujue kabisa ni waongo hao.
Haya, tumemaliza.
Haya.
Mdahalo hujaanza. Unatusaidia sana. Hiyo kavu kavu hiyo. Dada yangu nataka jina gani sasa hivi?
Zinati. Zinati.
Zi?
Zinati.
Semea, weka kisemeo hivi.
Nataka Zinati.
Zinati.
Ndio.
Chagua jina lingine zuri kabisa.
Zulfa.
Zulfa. Zulfa sawa, kwa sababu Zinati sijawahi kulisikia kwenye Uislamu, ndio maana nikaona achague jina lingine. Zulfa. Kina mama, kuna mwanamke wa Kiislamu anaitwa Zulfa? Yupo. Yupo. Una miaka mingapi mami? Miaka yako?
Miaka yangu 20.
20. Kabila gani?
Mwera.
Mwera. Mwera. Haya, inshallah mama. Haya, katibu andika patikula zake. Unaishi wapi?
Kwa sasa hivi naishi Nyasa.
Unaishi?
Nyasa.
Nyasa. Haya, inshallah. Kina mama wa Kikristo msilimu, kwa sababu kwa Uislamu tuna upungufu wa wanawake. Hawa wote washaolewa wane wane, sasa ongezekeni watu waoe. Tarehe 1, Leo tuna tarehe 1 mwezi wa 4 2008. Mimi leo namshukuru Mungu, leo nimetimiza miaka 49 kamili. Namshukuru Mungu leo nimetimiza miaka 49 kamili leo. Kwa hiyo ukikaa hapo ujue kidume bado mwaka mmoja nile nusu karne. Namshukuru Mungu, niombeeni dua. Naam. Haya. Sasa nilikuwa naomba tutulie ili tuanze kwa dua, wenzetu waanze, alafu na sisi tumalize, kisha tutangaze mada, mtoaji mada aanze, mwenyekiti. Lakini ngojeni kwanza, nataka nikuulizeni. Mimi mwenyekiti niko hapa, Jina langu mnalijua, naitwa Habibu Othman Mazinge, sawa eh? Lakini mwenyekiti toka kaanza hajajitambulisha jina lake. Yaani nilikuwa naomba leo jitambulishe jina lako. Hawa wanakuheshimu, hawa ni mwenyekiti wao, wasije wakasema oh, sijui mwenyekiti wa Wakristo. Kwa hiyo jitambulishe, alafu mkabidhi yule bwana. Kina mama, nimemkaribisha mwenyekiti wenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaomba Elisha ulete ombi wakati tunapoanza.
Kabla ya ombi, naomba niwashiwe hii mic ya bado haijawashwa huko bado. Naomba mniwashie hii ya wireless.
Ishawashwa hiyo.
Haya, haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi na wasihi tuweze kuomba na hatimaye tukijiandaa kuingia katika mada zetu za leo. Basi tuombe. Yehova mtakatifu, Bwana wa majeshi, unayeketi mahali pasiri, wewe Mungu ambaye umetuumba kwa mapenzi mema na ukatuleta katika dunia hii, na wala si kwa hasara bali kwa faida, ili ukuu wako tuendelee kuona katika maisha yetu. Lakini Bwana, tazama katika siku hii ambapo ni tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2008 tumeweza kufika hapa si kwa mapenzi yetu bali kwa ukuu wako. Ima kusudi kubwa ni kuweza kusikiliza yale yote wewe Mungu ambaye unayasema katika vitabu vyako. Baba, tumekusanyika hapa na kila kiu ya mwanadamu aliyekusanyika hapa ni kuweza kusikiliza wewe Mungu unamwasia nini katika vitabu vyako. Baba, neno la leo na hata mjadala leo na hata mada itakayopelekwa mbele yetu Bwana, tunakusihi Baba, wewe Roho wako Mtakatifu awezaye kufundisha watu akaweze kuwafundisha katika masikio yao na hatimaye wakapate kuelewa, na wahadhiri wote watakaposimama katika chini ya miguu yako Bwana, wewe Yesu, tunakusihi sasa utume malaika wako ashuke wakilinda mkutano huu mwanzo hadi mwisho, kwa sababu Bwana umekusudia watu wengi wapate kuokolewa katika neno lako. Baba, tunajiachia mikononi mwako kama ulivyonyosha mikono yako msalabani. Yote haya tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza, mwenye kutoa rehema hata kwa watu wasiomtaka, na sote tuseme amen.
Amen.
Haya, haya, mmesikia dua wenzetu ameomba vizuri kabisa. Mungu Yesu. Haya, upande wa Waislamu tunaomba dua.
Wasallam. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا اغفر لنا إخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قل كما قال الله تعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للعالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Haya, haya, mada zilikuwa zimebaki mbili. Leo tukiongea basi itabaki moja, na hiyo moja ndio itamaliziwa kesho. Hii leo ingine inamaliziwa ya kesho, ndio maana ikabidi tuongeze muda. Mada ya leo, ipi ibada sahihi kati ya ibada ya Kikristo na ibada ya Kiislamu? Nikiwa na maana kati ya kusujudu na kupiga magoti.
Ipi ibada iliyo sahihi? Wanaopiga magoti Wakristo, wanaosujudu Waislamu. Ipi ibada sahihi? Leo namrudishia mwenyekiti kwa sababu jana mtoa mada alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo leo namrudishia mwenyekiti ili ipandishe mada kwa upande wa wenzetu. Karibu mwenyekiti.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti aliniomba nijitambulishe jina. Wale wasionifahamu, mimi naitwa Mr. Magere. Asiyenifahamu naitwa Mr. Magere Azenifos. Hilo jina ni gumu kuliandika spelling zake mpaka wewe kidogo umepitia shule ngumu kweli.
Hayo maneno ya uongo na wewe.
Yaani ile mpaka uitamke moja moja alafu ndio uandike. Samuel Magere Azenfos. Bwana Yesu asifiwe. Tunazo dakika 20 za wadhiri wetu kusimama na kutetea mada ya leo. Atakayeanza leo ni upande wa Wakristo, atasimama kwa ajili ya
Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii, maana kama Mungu asingenipa nafasi ya kuishi, hata wenye viti wasingekuwa na nafasi ya kunipa. Lakini Mungu alianza kunipa nafasi, alafu nimepewa tena nafasi na wenye viti wote wawili. Mada ya leo inasema ipi ni ibada sahihi? Chukulia neno ibada sahihi kati ya kusujudu au kupiga magoti. Nami naianza kama ifuatavyo. Danieli 6:10. Danieli 6:10.
Danieli 6:10. Danieli 6:10 anasema,
Anasemaje?
6:10 anasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
Sasa Danieli alikuwa anatakiwa amwabudu mfalme. Aliambiwa, wewe usimwabudu Mungu wako, umwabudu mfalme Nebukadreza. Sasa watu wakaandika sheria ya kumwabudu mfalme, maandiko yale yakapigwa muhuri, yani yakapasishwa na watumishi wa mfalme. Ikawaje?
akaingia nyumbani mwake,
Danieli akaingia ndani ya nyumba yake, akafanyaje?
na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu.
Madirisha ameyaweka wazi.
Akapiga magoti mara tatu
Akapiga magoti mara tatu.
kila siku akasali,
Akapiga magoti kila siku mara tatu akiwa anasali Danieli.
akashukuru mbele za Mungu wake
Akawa anamshukuru Mungu.
kama alivyokuwa akifanya tokea hapo mwanzo.
Kumbe tangu mwanzo Danieli ndiyo kawaida yake kusali huku amepiga magoti. Matendo 20:36.
Matendo 20:36.
Kwa hiyo Danieli tabia yake ni kupiga magoti akiwa anasali, ndiyo tabia yake. Sasa ilipowekwa sheria ndiyo akazidisha, akaweka msisitizo wa kuwa anasali huku anapiga magoti.
Matendo 20:36, Biblia Takatifu inasema, na alipokwisha kunena hayo, akapiga magoti akaomba pamoja nao wote.
Inasemaje? Paulo naye tabia yake walikuwa wanawachukua watu wanamshukuru Mungu, wanapiga magoti, wanaomba pamoja. Haleluya. Matendo 21:5. Naenda haraka haraka kidogo, kuna mahali tutasimama tubarikiwe.
Matendo 21:5. Hata tulipotimiza siku zile tukaondoka,
Sasa Paulo na wenzie wamekwenda sehemu kuwahubiria watu. Walipomaliza siku zao zile za kuhubiri, wakawa wanaondoka sasa.
tukaenda zetu na watu wote
Wakaondoka na watu wote wa kile kijiji,
pamoja na wake zao na watoto wao,
wale wanaume na wake zao na watoto wao,
wakatusindikiza mpaka nje ya mji,
wakawasindikiza wakina Paulo mpaka nje ya mji.
tukapiga magoti,
Tukapiga magoti sisi tuliposindikizwa,
kwani tukaomba.
Piga magoti kule pwani, wakawa wanamuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo naye alikuwa tabia yake akimwomba Mungu, hii ni ibada, anasali ibada, anapiga magoti, anamuomba Mungu. We Paulo ulijifunza kwa nani? Wakati we Paulo ni mtume mdogo katika wale mitume wa Yesu, yaani wana gredi, kuna mkubwa, wanafuatana mpaka wa mwisho kabisa, mdogo ni Dr. Paul. 9:40 Matendo ya Mitume. Amejifunza kwa mtume baba yake wa kitume. 9:40 Matendo ya Mitume hiyo.
9:40 Matendo ya Mitume. Anasema Petro akatoka nje,
Petro akatoka nje
wote, akapiga magoti akaomba.
Sasa Petro akawatoa watu wote wakatoka nje, alafu alipotoka nje akapiga magoti akaanza kuomba.
Akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena,
Sasa alipopiga magoti akaomba, alipomaliza kuomba akarudi akamfuata yule maiti yule aliyekuwa amekufa, akafanyaje?
Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wametolewa nje na Petro anasema jamani, huku ndani hakutoshi, ni kudogo, mtu toke nje. Wakatoka kwenye uwanja kama hivi, wakapiga magoti, wakaanza kumwomba Mungu. Tabita amekufa wakati bado tunampenda, bado tunamhitaji Tabita, tunaomba. Wakaomba mbele za Mungu, Petro akiwa kiongozi wa maombi yale. Alipomaliza akainuka, akaiendea maiti, akasema simama Tabita, amka. Maombi ya kupiga magoti yalimwamsha hata aliyekufa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Petro. Yani Paulo alijifunza hasa kwa Petro. Petro alipiga magoti wakati wa kuomba. Kwa hiyo Paulo akasema kumbe ndio staili yenyewe. Kwa sababu Paulo alikuwa mambo yakiwa magumu, kuna jambo halielewi, yeye anaenda kuuliza kwa Petro. Kuna kipindi alikuwa anabishana juu ya tohara. Tohara ifanyike vipi? Tohara Mungu anayoitaka ni ya namna gani? Watu watahiriweje? Waliposhindana wakakosa majibu, wakamtuma Barnaba, nenda kwa Petro ukatuulizie huko ibada, tohara nzuri ni ipi? Kwa hiyo Petro alikuwa ndio msimamizi wa kanisa aliloliacha Yesu. Petro alikuwa anasali akiwa amepiga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe Petro, wewe Petro, wewe Petro, umejifunza wapi? 22:41 Luka.
22:41 Luka anasema, kuanzia 40 anasema, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, nyinyi wanafunzi wangu, ombeni ili msiingie kwenye majaribu. Sasa maombi yenyewe yalikuwaje?
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe.
Yesu akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe. Pana umbali kidogo kutoka kwa wanafunzi mpaka kwa Yesu, lakini amewaambia kaeni muombe msije mkaingia kwenye majaribu. Akasogea mbele kidogo, ikawaje?
Akapiga magoti.
Yesu akapiga magoti Akaomba.
akaomba.
Haleluya.
Amen.
Hakuna andiko lolote Yesu aliwahi kusujudu. Sasa yeye leo hii eti tusujudu tumfuate nani sasa? Danieli anaomba, anapiga magoti. Paulo naye anaomba, anapiga magoti, na kusanyiko kubwa watu wanapiga magoti. Yeye Paulo alijifunza kwa Petro. Petro naye alikuwa anapiga magoti. Yesu naye akafika akapiga magoti akaomba.
Wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani Biblia kwa habari ya ibada imeweka wazi sana. Tutakuja kuangalia Korani, wanaosujudu ni akina nani? Je, wanasujudu? Na kama wanasujudu, watu gani wenye sifa ya kusujudu? Maana sio wote tu, wengine wanakurupuka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, Naomba unisomee Isaya 45:23. Je, ni kukurupuka tu au ni amri? Kupiga magoti ni kukurupuka au ni amri? Ehe.
45:23 anasema, tuanzie mstari wa 22.
Anasemaje? Aha.
Niangalieni mimi mkaokolewe,
Aha. Niangalieni mimi mkaokolewe. Mungu ndio anasema maneno hayo.
enyi ncha zote za dunia.
Enyi ncha zote za dunia, dunia nzima iniangalie mimi Mungu nikapate kuokolewa.
Maana anasema, maana mimi ni Mungu,
Aha. Maana mimi ni Mungu, anajitambulisha mwenyewe. Yeye huyo ni Mungu anayezungumza maneno hayo. Aha.
hapana mwingine.
Hapana mwingine.
Kwa nafsi yangu nimeapa,
Kwa nafsi yangu mimi Mungu nimeapa,
neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki,
neno hili limetoka kwenye mdomo wangu mimi Mungu. Yaani Mungu ndiye anazungumza. Neno hili limetoka kwenye kinywa changu. Neno gani hilo?
wala haitarudi, ya kwamba
Wala halitarudi. Ya kwamba wafanyeje?
mbele zangu
Mbele yangu mimi Mungu.
kila goti lipigwe
Haleluya!
na kila ulimi uape.
Asante. Maandiko yanathibitisha, Mungu anasema nimeapa, nimeapa, neno hili ninalolitoa halitarudi, yani sintabadilisha. Neno hili ninaloliapa, nimeapa kwa nafsi yangu mimi mwenyewe, halitarudi, kwamba mbele yangu mimi kila goti lipigwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo habari ya kusujudu ndani ya Biblia iko wazi, ni amri iliyotoka kwa Mungu, na tunaowafuata kiimani wamepiga magoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamepiga magoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu tuende tuangalie kwenye kusujudu. Mimi nina wasiwasi na watu wanaosujudu. Inawezekana kuna vitu hawavijui. Kupiga magoti ni ibada sahihi, kwa sababu walioomba walikuwa wanapiga magoti, waliokuwa wanafanya ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nisomee Ufunuo 13:4. Ufunuo 13:4.
Ufunuo 13:4.
Aha.
Ufunuo 13:4 anasema, wakamsujudu yule mnyama.
Ah. Sasa kuna watu wanamsujudu mnyama. Wakristo, haleluya.
Amen.
Ehe, endelea.
Anasema wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uweza wake,
Ehe. Walimsujudu joka kwa sababu alimpa mnyama uweza wake. Ehe.
na wakamsujudu yule mnyama wakisema, anasema wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Sawa. Ehe. Sasa wanamsujudu joka na yule mnyama, wanasema ni nani afananaye na mnyama huyu? Yaani wanamsifu kabisa. Nenda mstari wa 8.
Mstari wa 8 anasema,
Ehe.
na watu wote wakao juu ya nchi
Sasa watu wote walioko juu ya nchi
watamsujudu kila ambaye jina lake
Ehe. Sasa kila mtu ambaye yuko juu ya nchi atamsujudu. Watu gani ambao watamsujudu? Sifa, endelea.
alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo.
Sasa kila ambaye hajaandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo anamsujudu mnyama. Wakristo, haleluya.
Amen.
Imeisha.
Anasema aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia.
Ehe. Inatosha. Sasa habari ya kusujudu, tuna wasiwasi hawa wanamsujudu mnyama. Hiyo ndio wasiwasi wangu tu, maana usije ukakurupuka na ibada ya kusujudu ukakumbe unamsujudu mnyama. Sasa sifa zao 14:9, hapo hapo 14:9. Sifa ya anayesujudu mnyama utamjua kwa sifa hizo.
14:9 anasema, na mwingine malaika watatu.
Ehe. Sasa Yohana akamuona malaika watatu, anafanyaje?
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
Ehe. Sasa malaika anawafuata, anasema kwa sauti kubwa. Anasemaje malaika?
mtu awaye yeyote akimsujudia huyo mnyama,
Sasa mtu yeyote Akimsujudia huyo mnyama,
na sanamu yake,
alafu akaisujudia na sanamu yake
na kuipokea chapa katika paji la uso.
na kupokea chapa. Haleluya! Rudia hapo, rudia hapo.
Narudia, anasema na mwingine malaika watatu akaufuata akisema kwa sauti kuu,
Anasemaje malaika?
mtu awaye yeyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa
Akifanyaje? Na kuipokea chapa wapi?
katika kipaji cha uso wake.
Haleluya!
Amen.
Hii sasa sifa ya anayemsujudia mnyama lazima awe na chapa kwenye paji la uso.
Amen.
Amina. Hii yaani alama hiyo ujue kwamba unamsujudia mnyama. Wakristo, haleluya. Sisi tunaogopa kusujudu, tutapata alama, tutaonekana tunamsujudia mnyama. Ibada ya kusujudu, jamani, hivi nani aliwaambia msujudu? Wakristo, haleluya.
Amen.
Wakristo, haleluya.
Amina.
Sasa kama hawamsujudii mnyama, nina wasiwasi inawezekana wanatusujudia sisi. Amen. Kama hawamsujudu mnyama, na wasiwasi wanatusujudia sisi. Msomaji, msomaji, 3:9 Ufunuo.
Nipo, nipo. 3:9 anasema Ufunuo, anasema tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani
3:9 Ufunuo. Sasa ninakupa watu ambao ni wa sinagogi la Shetani,
wasemao kwamba ni Wayahudi,
wanajifanya ni Wayahudi kwa sababu sinagogi wenye mali yao ni Wayahudi. Sasa kuna wengine wanajipendekeza kwa Wayahudi.
nao sio, bali wasemao uongo.
Nao sio, wanasema uongo.
Tazama,
Hao watu wanaojipendekeza kwa Wayahudi nitawafanya, utawafanya nini?
nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako.
Nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako.
Anasema nitawafanya waje kusujudu juu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa mimi nakupenda.
Asante, haleluya.
Amen.
Wasujudu mbele ya miguu yako. Hebu rudi juu hapo 7. Nani alikuwa anaambiwa 7 hapo?
7 anasema na kwa malaika wa kanisa iliyoko Filadelfia andika.
Mstari wa 7. Sasa kumbe habari hii anapewa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia. Kwa hiyo watu wanasujudu mbele ya kanisa, wanawasujudia watu wanaoingia kanisani miguuni.
Amen.
Sasa mawili inabidi mchague katika hilo. Je, mnamsujudia mnyama ndio maana mnapata chapa? Na wale wasiopata chapa, je, wanatusujudia sisi? Danieli alipiga magoti wakati anasali, anafanya ibada. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Twende kwenye Korani tuangalie wenye kusujudu wana sifa gani. Msomaji makini kabisa, 720 Korani.
Nipo. 720 nasema,
Tutawaona wanaosujudu wana sifa gani?
anasema 720 anasema na wachawi
720. Inasemaje? Na wachawi,
na wachawi wakapinduliwa wakapinduka
na wachawi wakapinduliwa, wakapinduka, wanafanyaje?
wanasujudu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jamani, huu msiba. Aya ya kwanza tu ndani ya Korani, kumbe wanaosujudu ni wachawi. Ndio maana wengine wanashtuka hapa, wanasema wengine wanabaki akiambia jamani swala, wengine wanabaki wanasema ile inayokwenda ile michawi ile. Haleluya!
Amen.
Hiyo ni aya, wanaosujudu kwenye Korani wachawi. Sasa utawaona tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuweke zege kabisa, watasema kuna wachawi na wasio wachawi. Msomaji, 202 Korani. 202 Korani.
202.
Anasema wakafuata wale waliowafuata mashetani,
Wakayafuata walioyafuata mashetani. Watu hawa hatujui sifa yao.
wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman, naye Suleiman hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani.
Sawa. Sasa mashetani waliwafundisha watu uchawi. Hao wachawi ni wakina nani? Shuka. Shuka chini, shuka chini.
Anasema fafanuzi inasema fafanuzi, Suleiman aliyetajwa hapa
Suleimani aliyetajwa hapa kwenye Korani ni Nabii Suleimani.
ni Nabii Suleiman. Mayahudi wana itikadi Nabii Suleiman kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume.
Sawa. Wanasema si mtume wa Yahudi.
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu.
Basi Na wachawi wale bwana wewe, si wachawi wa Kikristo.
Narudia mwalimu, wachawi wa Kiislamu.
Si wachawi wa Kikristo, maana Hebu rudia, wachawi wa nini?
Anasema basi na hawa wachawi wa Kiislamu.
Hapo ndipo ninapochoka. Wachawi wa Kiislamu ndio wenye kusujudu. Haleluya! Hakuna aya yoyote kuna wachawi wa Kikristo. Huwezi kumpata Mkristo mchawi. Mchawi Mkristo hauwezi kumpata. Lakini Korani inasema wachawi wa Kiislamu ndio wanaosujudu. Wakristo, haleluya! Haleluya!
Amen.
Ndani ya Biblia nzima, labda niwaambie kidogo, kwa sababu muda wangu nao nakimbia sana. Niwaambie kidogo habari ya kusujudu. Habari ya kusujudu ndani ya Biblia kuna watu waliosujudu kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya kusujudu ilikuwa inatumika kama heshima na sio, yani kusujudu kulikuwa kunatumika kama heshima, sio ibada. Hakuna andiko lote linasema alisali kwa kusujudu.
Muda umeisha.
Haya.
Haya, muda tayari.
Muda umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale mkono kidogo. Laha sio raha wa Kristo.
Haya. Sasa naomba Wakristo na Waislamu tushike peni. Naomba Wakristo na Waislamu tushike peni. Ukifika nyumbani unasoma Biblia. Somo hili ndio tunamaliza ile kazi tuliyotumwa na Allah. Tuseme inshallah. Ya haya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kukutanika siku hii ya leo. Ziada za rehema zimwendee mtume wa zama hizi aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuongoa ulimwengu mzima kutokana na kiza kinene cha ushirikina, ukafiri na kuwaleta katika nuru, bi maana kwamba ndio Uislamu, si mwingine nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, nimesimama hapa mada ya awali, ibada ya kusujudu. Nadhani mhubiri wa Kikristo ni namna alivyoanza, kadiri alivyoanza nadhani watu wamesikia. Ama ndugu zanguni, awali ya yote nitaanzia na Qur'an kwa kuwa ni dira ya Waislamu, sura ya 21 aya nambari 92. Sura ya 21 aya nambari 92.
Ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tuliwaambia wote hao.
Mungu anasema tuliwaambia wote hao. Hii ni past tense, wakati uliopita. Tuliwaambia wote hao.
Kwa yakini huo umma wenu,
Kwa yakini huu umma wenu ni umma mmoja.
ni umma mmoja, Na mimi ni Mola wenu mmoja,
Na mimi ni Mola wenu mmoja.
Kwa hivyo, Niabuduni.
Kwa hivyo Kwa hivyo niabuduni. Inatakiwa wanadamu wote tumwabudu Mungu huyu mmoja. Sasa leo kuna makundi mawili yaliyopo makubwa kabisa, hali ya kwamba wanadai kwamba wao wana vitabu vya Mungu. Muislamu anadai kwamba anayo Qur'ani na anaiamini Torati, Zaburi na Injili. Mkristo na yeye anadai anamwamini Mungu na ana mwongozo wa kitabu kinachoitwa Biblia. Lakini kuondokana na fitina hii ili ionekane ukweli wa kumwabudu Mungu mmoja, ukweli wake ni nini? Hii ibada ya kusujudu, je, hao Waislamu katika umati Muhammad wamebuni au ilikuwepo kabla? Ndugu zanguni, jambo la kwanza kabla sijaingia kwenye mada tu, kiakili tu, haiwezekani mtu anayekoga kila siku na anayekoga kwa wiki mara moja wakawa sawasawa. Hii never. Yaani sisi Waislamu tunasali kutwa mara tano eti tulingane na Mkristo anayesali kwa wiki mara moja. Hii haiwezekani, haiwezekani. Ndugu zanguni, mwalimu wa Kikristo katoa aya, baadhi ya aya. Sasa sisi Waislamu kama Waislamu itabidi tuyapitie maandiko nini anasema. Lakini vile vile bado sijaingia kwenye mada, nimesikitika kitu kimoja, nimesikitika hapa 28:16 Mathayo. Hii siwezi kuiacha, hii siwezi kuiacha.
28:16 Mathayo inasema, na wale wanafunzi 11
Naam, wanafunzi 11 kulingana na mwalimu wa Kikristo Omari, wanafunzi 11 ilikuwa nini?
wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu, nao walipomwona walimsujudia.
Yaani kwa kinywa kipana leo hii mwalimu Omari wa Kikristo anasema wanafunzi wote wa Yesu walikuwa wachawi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba juu ya msiba, ndugu zanguni. Ama kwa haraka haraka, wakati narejea maandiko, Mathayo 6:9, Mathayo 6:9,
Mathayo 6:9.
Mathayo 6:9.
6:9 Mathayo inasema hivi: basi ninyi salini hivi:
Ninyi salini hivi,
Baba yetu uliye mbinguni.
Tulia. Yesu anasema salini hivi, sio semeni hivi. Ingekuwa semeni hivi, kulikuwa kuna salini hivi. Vipi? Ni vitendo. Tumuulize Yesu tena, Yesu ulisema salini hivi, ulikuwa na maana gani? 6:46 Luka.
6:46 Luka. 6:46 Luka inasema hivi: na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi niyasemayo?
Yesu anasema kwa nini mnaniita Bwana Yesu, Bwana Yesu, hamyatendi niyasemayo? Yesu alisema salini hivi, inatakiwa mtende. Endelea.
Kila mtu ajaye kwangu.
Wewe 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo.
Naam, salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe.
Kwanza ilitakiwa ninyi wa Kristo mlitambue jina la Mwenyezi Mungu anaitwa nani. Yesu anasema jina lako litukuzwe. Jina la Mungu anaitwa nani? Ndio maana Wakristo mpaka leo kwa kukosa jina la Mungu ni marufuku kuchinja, kwa sababu Mungu hawalijui jina lake. Na wakichinja Wakristo wakaimlisha Muislamu jela miaka 7. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe. Jina la Mungu linatukuzwa vipi? Jina la Mungu linatukuzwa vipi? Kwa vinanda, kwa nyimbo. Linatukuzwa vipi jina la Mungu? Zaburi 99:5.
Zaburi 99:5 kwa wale wenye kuandika. Zaburi 99:5 inasema hivi: mtukuzeni Bwana Mungu wetu.
Unaona, mtukuzeni Bwana Mungu wenu.
Mtukuzeni Bwana Mungu wetu.
Naam.
Sujuduni penye kiti cha miguu yake.
Umeona? Kumbe Mungu, rudia tena andiko hilo, hawajasikia wale. Rudia tena.
Mtukuzeni Bwana Mungu wetu,
Biblia inasema mtukuzeni Bwana Mungu wenu. Ehe.
sujuduni penye kiti cha miguu yake.
Umeona maneno hayo? Kwa hiyo kumtukuza Mungu ni kusujudu. Ukisujudu lazima utakuwa umemtukuza nani? Mungu. Nini maana ya kusujudu? Nyakati wa Pili 7:3.
Nyakati wa Pili 7:3.
Nyakati wa Pili 7:3.
Nyakati wa Pili 7:3 inasema hivi: Wakatazama wana wa Israeli wote,
Ehe. Wakatazama wana wa Israeli wote. Ehe.
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulikuwepo juu ya nyumba.
Naam. Utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu.
Wakasujudu kifulifuli
Unaona, wakasujudu kifulifuli. Ehe.
hata nchi sakafuni,
Na hata nchi sakafuni. Wakristo, sakafu hamwijui, floor. Sakafuni. Ehe.
wakaabudu wakamshukuru Bwana wakisema,
Unaona? Kwa hiyo ukisujudu kichwa kiguse kwenye ardhi, hapo utakuwa umemwabudu nani? Mungu. Kama hujasujudu bado hujamwabudu nani? Mungu. Mungu akae kwenye kiti na wewe kanisani ukae kwenye kiti, bosi atakuwa nani? Bosi atakuwa nani? Nenda 6:9. Jina lako litukuzwe. Tumeangalia kutukuza jina la Mungu, kumbe ni kusujudu, ni kusujudu. 6:9, Mathayo.
6:9 Mathayo.
Naam.
6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo. Naam.
6:9 Mathayo inasema hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Aha. Naam. Aha. Tulia. Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Mbinguni kuna mapenzi ya Mungu. Mapenzi yanayotimizwa mbinguni inatakiwa yafanane na hapa duniani. Mbinguni kuna nini? Yesu, tufafanulie, mbinguni kuna nini? 7:11 Ufunuo.
7:11 Ufunuo.
7:11 Ufunuo.
7:11 Ufunuo kwa wenye kuandika inasema hivi. Inasema na malaika wote
Naam. Unaona mbinguni kuna malaika, malaika wote. Ehe.
walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi
Ehe. Kwenye kiti cha enzi. Ehe.
na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli
Ehe. Naam. Malaika wakaanguka kifudifudi, wakafanya nini?
mbele ya kile kiti cha enzi,
Mbele ya kile kiti, kiti sio viti, kiti cha enzi. Wakafanya nini?
wakamsujudu Mungu.
Yesu aliposema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni, mbinguni malaika wanasujudu na Waislamu duniani tunasujudu. Ina maana wewe Omari, mwalimu wa Kikristo, wewe unawatukana mpaka malaika, unawaambia wachawi, yaani bila hata aibu. Wewe unawatukana malaika. Ndugu yangu, hapo tena
Unawatukana malaika wachawi.
11:1 na 2 Ufunuo. Yesu bado tufafanulie.
11
1 na 2. Yesu yuko mbinguni anatoa maagizo gani?
Inasema nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Nenda kalipime hekalu la Mungu, sio kanisa, hekalu la Mungu.
na madhabahu na hao
Na madhabahu hao
wasujudumo humo.
Ona, wenye kusujudu humo ndani ya hekalu wasujudu. Ibada ya sita iko pale pale. Yesu, hebu tufahamishe tena, unasemaje? 19:10 Ufunuo.
19:10 Ufunuo. 19.
Huyu ni Yesu, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu.
Inasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudu.
Naam.
Akaniambia, angalia usifanye hivi,
Naam. Usifanye hivi.
mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Naam. Wale wote wenye ushuhuda na Yesu wafanyeje?
Msujudie Mungu.
Takbir. Kwa sisi Waislamu tuna ushuhuda wa Yesu, ndio maana tunamsujudia nani? Mwenyezi Mungu. 22:9 Ufunuo.
22:9 Ufunuo. 22:9 Ufunuo inasema, naye akaniambia,
Inasemaje? Biblia hiyo, naye akaniambia,
angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki, na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki, kitabu cha Biblia, msujudie Mungu.
usifanye hivi, Kitabu gani? Kitabu gani? Wafanyeje? Takbir. Kwa maana hiyo Biblia kumbe ni yetu sisi Waislamu. Wakristo hawana Mungu, kitabu hawana na nabii hawana. Takbir. Musa 34 34 34 8 Kutoka 34 8 Kutoka. Wewe Nabii Musa unasemaje?
34:8 Kutoka. 34:8 Kutoka inasema, Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka akaruku.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Akafanya nini? Akasujudu. Musa alikuwa akisujudu. Hiyo ni Biblia. Yaani wewe Musa ni mchawi? Daudi unatoa maelekezo gani? Daudi unatoa maelekezo gani? Zaburi 5:7.
Zaburi 5:7 inasema hivi, bali mimi kwa wingi wa fadhila zako nitaingia nyumbani kwako na kusujudu kwa kicho nikielekea hekalu lako takatifu.
Unaona, inatakiwa na kibla pale pale. Ndio maana sisi Waislamu misikiti yote inaelekeza Maka. Sasa angalia makanisa mengine yanaangalia Lukuledi, mengine yanaangalia Msumbiji, kila mmoja kivyake vyake. Waislamu takbir! Huyu bwana anasema Paulo, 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 Paulo baba, wewe unasemaje? 12 Wakorintho wa pili 15. Paulo, yani Paulo leo hii unamweka hapa.
Wakorintho wa pili 12:15. Wakorintho wa pili 12:15 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema Mungu ukisema kwa kuwa mimi
Wewe 12:15 Wakorintho wa pili. Hii kompyuta inafanya kazi.
12:12:15 Wakorintho wa pili. Inasema nami kwa furaha nyingi nitatapanya.
Mimi Paulo kwa furaha nyingi nitatapanya, nitatapanya. Nini maana kutapanya? Ni kuweka hovyo hovyo. Paulo anasema nitaweka hovyo hovyo.
Tena nitatapanywa kwa ajili ya roho zenu.
Tena kwa ajili ya roho zenu nyewe Wakristo.
Je, kadri nizidivyo kuwapenda sana, ninapungukiwa kupendwa?
Paulo unapendwa mpaka Masasi na Wakristo unapendwa baba.
Lakini na iwe hivyo.
Paulo anasema na iwe hivyo.
Mimi sikuwaelemea,
Mimi Paulo sikuwalemea nyinyi wa Kristo.
bali kwa kuwa mwerevu
Mimi Paulo ni mjanja.
naliwapata kwa hila.
Nawapata ni kwa hila. Kwa sababu gani? 18:12 Matendo.
18:12 Matendo ya Mitume inasema,
18:12 Matendo.
hata Galio alipokuwa liwali wa Akaya, Wayahudi wakamwinukia Paulo kwa nia moja.
Wayahudi wenyewe walimfahamu vizuri sana Paulo, walimwinukia Paulo kwa nia moja. Paulo.
Wakamleta mbele ya kiti cha hukumu wakisema, mtu huyu huwavuta watu ili wamwabudu Mungu kinyume cha sheria.
Kwa sababu gani? Kumbe kazi ya Paulo ni kuwavuta watu wamwabudu Mungu kinyume cha sheria. Ndio nawapigisheni kwata ya magoti, pigeni magoti. Tadhiri. Shuleni mimi wakati nasoma ya haya shuleni, mwalimu adhabu, piga magoti. Mwalimu mkuu anasema piga magoti. Maana hata shule za huku Masasi, piga magoti. Shuleni wapige magoti, kanisani mpige magoti. Nichorewa mimi kanisani mkipiga magoti ni nini? 20:36 Matendo.
20:36 Matendo ya Mitume inasema, alipokwisha kunena haya, akapiga magoti,
Naam, naam, akapiga magoti
akaomba pamoja nao wote, wakalia sana wote.
Ndio maana tunakuta watu Yesu anagonga mpaka ukuta.
Wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu.
Kumbe kanisani mkipiga magoti mnambusubusu Paulo, hamjamwabudu Mungu, hamjamwabudu Mungu. Sallallahu ala Muhammad. Alafu wewe kijana, hebu soma 8:9 Matendo. Namba ya ndani ya Uislamu huwezi kupata 8:9 Matendo.
8:9 Matendo ya Mitume inasema, na mtu mmoja jina lake Simeoni,
Simeoni. Simeoni tulia, ni jina la Kikristo.
hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule.
Kwa hiyo mchawi ni Simeoni, na Simeoni ndio Wakristo wenyewe. Kwa hiyo Simeoni wa Uislamu. Simeoni huyo Simeoni. Na Simeoni sio Muislamu, Simeoni Mkristo. 13:6 Matendo. 13:6 Matendo. Wachawi wanapatikana ndani ya Biblia. Hakuna aya ndani ya Qur'ani kwamba Waislamu ni wachawi. Hakuna. Sisi Waislamu tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusujudu. Endelea.
13:6 Matendo ya Mitume inasema, na walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Umeona Biblia hiyo Bar Yesu ndio chawi limepatikana ndani ya Biblia. Hapa mada ni kusujudu. Ipi ibada ya kweli? Ipi ibada ya kweli ya kusujudu? 12:1 Walawi. 12:1 Walawi. Hii siiachi. Hii ni wakati mwafaka.
12:1 Walawi. 12:1 Walawi inasema
Hii 12:1 Walawi ni mwafaka.
Inasema kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na hao wana wa Israeli uambie, mwanamke akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, ndipo atakuwa yunajisi siku 7, kama katika siku za kutengwa kwake kwa ajili ya hedhi, ndivyo atakavyokuwa najisi.
Waambie Endelea.
Siku ya 8 mtoto atatairiwa govi ya zunga lake, na huyo mwanamke atakaa katika damu ya kutakata kwake siku 30 na
Endelea. Tulia. Nyinyi Wakristo makanisani, mwanamke akiwa na hedhi anaingia tu, tunaruka na Yesu, tunacheza na Yesu, tunaruka na Yesu, tunacheza na Yesu, tunaruka na Yesu, tunacheza na Yesu. Yaani mna hatari nyie.
222, 222 Qur'ani.
Ndio maana sisi Qur'ani 2:221 Qur'ani
2
2:221
2:221 Qur'ani
2:221.
Ndani ya kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake, Nanyi uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Ujumbe umefika hapo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala msioe wanawake
222 hapo hapo, tonga chini.
222. Inasema, na wala kulima juu ya hizi.
Naam.
Waambie huo ni uchafu. Basi jitenge na wanawake wakati wa hedhi zao.
Umeona, Qur'ani imetoa mwongozo kwamba wanawake wanapokuwa katika hedhi jitenge, jitenge. Na ndio maana sisi Waislamu hata mwanamke akiwa katika hali hiyo, jamani, msikitini anaingia mwanamke. Sasa angalia nyinyi wa Kristo, hajulikani mwanamke na hedhi au hana.
Muda umeisha.
Hakuna mwanamume kama Yesu.
Muda umeisha.
Salamu alaikum.
Tumswalie Mtume. Bado kesho tunamalizia somo la Paulo. Kesho tuna mada ndio tunafunga Paulo ni mtume au si mtume, mpaka tuone hapa mwanaume nani. Kunja ngumi, kohoa kidogo, takbir, mpaka tuone kidume Muislamu au Mkristo, tutaona kidume. Haya, sasa maswali pia, kila mtu ana hiari yake. Haya, panda juu hapo, panda juu, mtafsirimu wote. Wewe lete maiki hiyo, lete maiki hiyo. Kama kuna mwingine waje wanasilimu wote wateremke pamoja. Usimwangalie, utumie hii hapa. Semeni bismi lahi rahmani rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Bismi Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu mwana wa Mariamu si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu mwana wa Mariamu si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Takbir! Takbir! Kuna mtu kanipigia simu hapa, lakini mimi sipokei. Kwanza sikilize muhadhara. Jina lako unaitwa nani wewe wa kwanza?
Jina langu Dickson.
Eh?
Dickson.
Dickson. Dickson nani?
Dickson Aston.
Laston.
Aston.
Aston, ulikuwa Mkristo?
Nilikuwa Mkristo.
Sasa hivi unataka jina gani katika Uislamu?
Nataka jina la Musa.
Musa, takbir. Wewe hapo jina lako?
Magnus Peter. Magnus Peter.
Magnus Peter. Magnus Peter. Magnus Peter. Wewe jamaa unatisha wewe. Unataka jina gani katika Uislamu?
Razak.
Razak. Takbir. Abdurazak, Abdurazak. Ninyi Waislamu, kazi hii tunafanya, nyinyi mnasaidia kazi hii. Inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni ninyi pamoja na sisi siku ya Kiyama. Tuseme inshallah.
Muda umeisha.
Tunaambia msaidie kazi hii, Allah ndiye mlipaji. Haya, teremkeni, mambo mengine mmalize hapo, kwa sababu nimepewa dakika mbili. Nimepewa dakika mbili tu. Haya, tuage, tuage. Wewe Saimu, zungusha kamera hiyo, watu wanaaga. Toka kaanza Yohana Omari, mwadhara wa nyuma kuna 15 hatukuweka. Hawa ni katika mdahalo tu 86. Kunja ngumi, kohoa, takbir. Nani anamwahidi Allah yuko tayari kufa na Uislamu? Mkono juu, tuseme inshallah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala Wakristo msiwe na hofu katika hilo. Hebu tupungiane mikono. Amina. Kutoka kwa wadhiri wetu, tunaanza na mwadhiri upande wa wenzetu Waislamu.
Yahaya, panda juu, muulize swali dogo tu, sitaki kubwa leo, punguza, teremsha. Naomba tutulie, tusikilize swali.
Waislamu takbir. Lakini kabla ya swali, hebu nisomee Wakolosai 3:16. 3:16.
Wakolosai 3:16.
16.
Wakolosai 3:16 inasema hivi. Inasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu.
Naam. Huyu Paulo anawaamrisha sio neno la Mungu, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Paulo ndiye anawaambia Wakristo.
Katika hekima yote,
Yaani nyinyi mwe mnamtaja Yesu, ina maana Wakristo mpaka sasa hawajawahi kumtaja hata Mwenyezi Mungu aliyemleta Yesu.
Mkifundishana na kuonyana kwa zaburi.
Unaona maagizo ya Paulo hayo, anawaambia Wakristo.
Na nyimbo.
Unaona nyimbo, kumbe aliyewaambia waimbe nyimbo ni Paulo, sio Mungu.
Na tenzi za rohoni.
Na tenzi za rohoni,
Huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Umeona maneno hayo, huku mkimwimbia Mungu. Ewa, kumbe ni Paulo. Endelea.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Kwa hiyo aya hii Wakristo wanaambiwa wafanye kwa jina la nani? La Yesu, sio kwa jina la Mungu. Nenda 2:23. Hapo
Naomba utulivu.
2:23. Paulo kigeugeu anawakanyaga tena.
2:23 Wakolosai inasema.
Paulo anawakanyaga kigeugeu.
3:23 Wakolosai inasema. Lolote mfanyalo.
2:3:23.
3:23.
Subiri haya, subiri hapo.
Mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima.
Paulo anawakanyaga tena Wakristo. Mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima.
Katika namna ya ibada mliyojitungia.
Kumbe mliojitungia wenyewe hizo nyimbo. Kawageuka Paulo. Endelea.
Na katika kunyenyekea.
Namna ukimwona tuna Yesu wewe ndio Mungu wetu, ndio ushuke hapa utulize Yesu. Umeona naye? Ananyenyekea. Endelea.
Na katika kuutawala mwili kwa ukali.
Na kuutawala mwili kwa jina la Yesu. Ninakuamuru. Mpaka kutoka hapo kwenye Panado.
Lakini hayafai kitu.
Paulo anawaambia, anawakanyaga, anasema mambo hayo hayafai kitu. Hayafai kitu. Sasa yanayofaa, swali langu ni 22:9 Ufunuo.
Soma
22:9 Ufunuo inasema hivi, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki cha Biblia, msujudie Mungu.
Swali langu, andiko hili la ndani ya Biblia limo au halimo?
Teremka. Teremka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wadhiri, umelisikia swali?
Yes, nimelisikia na kulielewa.
Basi tunakupa dakika 5 kwa ajili ya majibu.
Hey. Wenyewe wana msemo wao, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hatusemi hivyo. Kina mama tulioni.
Naomba ni dakika zangu, utakanusha akipanda mwaziri.
Ngoja na
Nimshukuru Yahaya. Kuna vipengele ambavyo yeye amevipitia vizuri. Kwanza nimshukuru yeye, hakukataa ibada ya kupiga magoti, hajakataa. Wakristo, haleluya.
Amen.
Na somo la leo nimkumbushe, amesahau. Somo la leo linasema ibada halali ni kupiga magoti au kusujudu. Mimi nimefundisha watu waliokuwa wanafanya ibada, wanasali, wamepiga magoti, yanatuonyesha waliosujudu bila kufanya ibada. Unaona sasa, hiyo ndio msiba. Wakristo, haleluya.
Amen.
Yaani mimi sikutaka kuangalia watu wanaosujudu bila ibada. Kusujudu ni kufanyaje? Korani 12:100 inawezekana hajasoma.
Korani 12:100 inasema.
Tunaomba utulivu.
12:100 anasema. Na walipoingia kwa Yusufu.
Sasa wazazi wa Yusufu Walipoingia kwa Yusufu,
aliwainua wazazi wake na kuwaweka katika kiti chake cha ufalme.
Sawa.
Kusujudiana. Kusujudiana ndiyo maamkio makubwa ya kizamani.
Haleluya. Oh. Korani inasema kusujudiana ni kuamkiana. Sasa yeye anasema ni kufanya ibada. Huyu vipi? Wakristo, haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata ndani ya Biblia waliokuwa wanasujudu walikuwa wanasalimiana. Wakristo, haleluya.
Amen.
Yaani ametoa aya za kusujudu, lakini hao watu wanaonekana walikuwa wafanyi ibada. Musa aliona utukufu wa Mungu umepita mbele yake, akasujudu. Yani alikuwa anatoa salamu, anamsalimia Mungu. Wakristo, haleluya. Alafu yahya achelewi kusahau, yani kusahau, kuchelewa, achelewi kusahau. Hapo hapo anasema tunatakiwa tumsujudie Mungu. Anatoa aya, wanafunzi wa Yesu wamemsujudia Yesu. Mmeelewa nini hapo? Wakristo, haleluya.
Amen.
Anasema hivi, Mungu ndiye anatakiwa kusujudiwa. Alafu anatoa andiko, wanafunzi wa Yesu wamemsujudia Yesu. Huyu Mkristo huyu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani huyo Mkristo. Hebu soma aya yake Ufunuo 22:9. Soma aya yake ni mjibu hapo. Yaani anafikia ametoa andiko. Wewe hoja ya leo ni kusujudu, ni ibada, ibada iliyo halali ni kusujudu au kupiga magoti? Ibada iliyo halali ni kusujudu au kupiga magoti? Usionyeshe watu wanaosujudu bila kufanya ibada. Mwenyekiti nilinde, mwenyekiti nilinde. Sikutaka kuonyesha watu wengi waliosujudu ambao walikuwa wanasalimiana, walikuwa wanaonyesha ishara ya kumheshimu Mungu na sio kumwabudu. Ibada halali ni kupiga magoti. Hebu isome hiyo 22:9.
22:9 Ufunuo anasema, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Sasa anamwambia usifanye hivi. Huyu malaika amemtokea Yohana. Alipomwona malaika akataka kumsujudia, akamwambia usifanye hivi, usinisujudie mimi, kwa sababu Wakristo wana hadhi mbele ya Mungu kuliko malaika. Wana hadhi kubwa. Haleluya. Endelea.
Mimi ni mjoli wako.
Malaika anasema mimi ni mjoli wako, yaani mtumishi wako wewe.
Na wa ndugu zako manabii.
Na hata ndugu zako manabii, mimi ni mtumishi wao.
Na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki.
Sasa wewe unanisujudia mimi wakati mimi ni mjoli wenu. Anayetakiwa kusujudiwa nani hapo?
Msujudie Mungu.
Haleluya. Mwambia Yohana, mwenyekiti nilinde. Mwenyekiti nilinde.
Waislamu namuongeza dakika moja. Namuongeza dakika moja. Najua mmefurahi.
Muda bado.
Katika muda huo nitaongeza dakika moja.
Sasa Yohana anaambiwa na malaika, yeye hatakiwi kumsujudia malaika. Yaani hatakiwi kumsalimia kwa heshima, anatakiwa kumsalimia kwa heshima Mungu. Kumsalimia kwa sababu kusujudu ni kusalimia.
Tunaomba tusikilizane, tunaomba tusikilizane. Tulia, tulia, muda tunasimamisha huko.
Kunja ngumi, kohoa kidogo. Takbir.
Mwadhiri naomba utulie.
Ngoja kwanza mwenyekiti.
Amen.
Alafu lazima ajue Kiswahili ya aya. Aya hii iliyosomwa haimuhusu yeye. Unaposema msujudie ni wengi, mmoja anakuwa mmoja. Sasa yeye anaingia kwa Yohana, anaambiwa Yohana, yeye anasema ni yeye. Msujudie sio msujudieni. Nyinyi mmepewa ruhusa na nani? Msujudie.
Msujudieni. Wakristo haleluya.
Amen.
Alafu Yahaya hajakataa kwamba wanaosujudu kwenye Korani ni wachawi wa Kiislamu, hajakataa hilo. Hiyo hajakataa. Maana hapa tumekwenda naye sawa sawa, ila akasema mbona kuna Simeoni kwenye Biblia mchawi. Sasa ameitwa Mkristo au jina? Sasa jina sio dini. Wakristo haleluya. Mimi hapa naitwa Omari, kwani hakuna Omari Waislamu? Sasa jina ndio dini. Yaani huyo mchawi mwenyewe aliyemsema, huyo mchawi mwenyewe alikuwa anapambana na Wakristo. Sasa atakuwa Mkristo mwenzao? Ameshindwa kukanusha. Yaani aya ingekuwepo ndani ya Biblia kwamba Wakristo wachawi, tusingelala. Wakristo haleluya. Lakini wanaosujudu ni wachawi wa Kiislamu, Yahaya ajabisha. Wakristo haleluya.
Amen.
Wakristo haleluya. Katika swali lako
Naomba kidogo.
Subiri mwenyekiti wako.
Tunaomba tusikilizane jamani. Maneno niko mimi huku nyuma, lakini maneno mengi sana yanatoka huku nyuma, hajajibu swali, hajajibu swali. Sasa naomba tuelewane. Naomba tuelewane, msipige kelele kama watu ambao hamna hekima.
Kina mama, wallahi kina mama mimi
Sasa wewe kwa upeo wako ulivyowajibu wao hawajaelewa, wanaomba uendelee kuwajibu kwamba asujudiwe, kwamba andiko hilo limo au halimo. Andiko la
ewa
Wakristo haleluya.
sasa wakati unajibu, naomba tuelewane. Wakati unajibu watu hawako makini, ndio maana kunaonekana kama ni ushabiki. Sasa naomba wewe uwajibu kulingana na elimu ulionayo, maana ni kubwa sana. Unapokwenda undani zaidi, watu hawaelewi wajibu.
Haya.
Sasa wajibu kulingana na hekima yao.
sana.
Haya, Wakristo haleluya.
Omari, naomba niongane na mwenyekiti wangu, naomba tutulie mwenyekiti. Katika toka tumeanza leo, nimekupongeza, umemrudisha kwenye swali. Omari, endelea.
Asante. Wakristo haleluya.
Amen.
Hapo panashangaza kidogo. Kwa sababu gani? Mtu ananiita Omari, naitika naam, alafu ananiuliza wewe ndio Omari? Ala. Amesoma andiko alafu anauliza limo, wewe ulilisoma wapi? Wewe ulilisomaje kama alimo? Yaani yeye analisoma alafu anauliza limo alimo. Wewe ulilisoma wapi? Inategemea wewe ulilisoma wapi, kwenye gazeti au kwenye nini? Wakristo haleluya. Mimi niishie hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua watu wakipiga kelele hamuwezi mkasikia majibu. Sasa kwa sababu majibu yamekwisha kutolewa, tunaomba mwadhiri upande wa Kiislamu utoe swali la pili.
Haya, naomba tutulie. Mwenye akili timamu anayefuatilia mdahalo, yule bwana ametoa jibu aliloulizwa. Safi, yani hivyo tunakwenda. Yaani huyu Yahaya kamuuliza swali ambao kasoma kwenye Biblia, wewe unafikia tajibu nini? Anamuuliza Yahaya, wewe umelisoma wapi? Ina maana kasoma kwenye Biblia. Yahaya, swali la pili.
Nimefarijika. Sasa inaonekana wewe ni mwanafunzi wangu mzuri kabisa. Nimefarijika, huwezi kunikwepa kwepa. Sasa hapo umeenda vizuri kabisa, kwa hilo nakupongeza. Alafu jambo lingine kwamba kusujudu ni maamkiano ya zamani. Nadhani wasikilizaji hapa nimetoa Ufunuo 7:11. Tumekuta malaika wanamwamkia nani? Mungu. Kwa ni wazi kakubali kwamba mbinguni malaika wanamsujudu Mungu. Kwa hilo ubarikiwe sana. Umeona maneno hayo? Kwa hilo ubarikiwe sana. Yaani wewe ni mkweli. Wewe ni mkweli, na sisi tunataka watu wa kweli wa namna hiyo, na unasaidia upelelezi. Ama ndugu zangu, kuna jambo moja nasema sijapitia. Sasa sura ya 7:12 inajibiwa, sura ya 7 ya 20 inajibiwa na Qur'an sura ya 26 49 50 51. Yaani hii ndio inafuta uchafu wote.
Sura ya 29 Sura ya 29:46.
Bwire nakuomba mara moja. Samahani. Bwire nakuomba mara moja.
Haya, Bwire unaitwa mara moja.
26, 49, 50, 51.
26.
Naam.
26:49.
Sikilizeni Wakristo wapendwa katika Bwana.
Yahya staki, nimekukataza usitaje Mkristo. Takuteremsha.
Nisitaje Wakristo?
Usitaje Mkristo.
Sikilizeni wapendwa katika Bwana.
Naam.
Ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Firauni akasema.
Naam, Firauni akasema, huyu ni Firauni au Farao. Sikilizeni vizuri wa Kristo. Akasema nini?
Mmemwamini kabla sijakuruhusuni?
Samahani, mimi binadamu. Samahani wapendwa katika Bwana. Huyu ni Farao. Endelea.
Mmemwamini kabla sijakuruhusuni?
Mmemwamini Nabii Musa kabla sijawaruhusuni mimi Farao au Firauni? Yaani mmemwamini Nabii Musa?
Bila shaka.
Naam.
Yeye ni mkubwa wenu ambaye amekufundisheni uchawi.
Umeona? Farao anasema hapana shaka huyu Musa atakuwa amewafundisha nini? Uchawi. Huyu nani? Huyu Nabii Musa. Maneno haya anatoa nani? Firauni. Endelea.
Basi mtajua.
Sasa Farao anasema mtajua. Naam.
Mtaona kwa yakini.
Naam.
Nitaikata mikono yenu na miguu yenu kwa kubadilisha.
Endelea.
Kutofautisha mkono wa kulia na mguu wa kushoto.
Endelea.
Na mkono wa kushoto na mguu wa kulia. Na kisha nitakusurubuni nyote.
Endelea. 50.
Wakasema.
Sasa wale wachawi wa Farao, wakasema,
haidhuru,
haidhuru watu kate tuwe.
Hakika sisi sote, tutarejea kwa Mola wetu.
naam, Hakika sisi sote tutarejea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Ina maana kabla walikuwa hawajarejea, kwa hiyo tutarejea kwa Mola wetu, wanamweleza Farao. Endelea.
Bila shaka, sisi tunatumai ya kwamba, Mola wetu atatusamehe makosa yetu.
naam, naam, Bwana Mola wetu atatusamehe. Ina maana uchawi ni uchafu, atatusamehe.
Maana sisi tumekuwa wa kwanza wenye kusilimu hapa.
Sisi tumekuwa wa kwanza wenye kusilimu hapa. Wapendwa katika Bwana, kisa hiki ni maarufu. Kutoka 8:1 inaelezea wachawi wa Farao. Hiyo haina wasiwasi. Fimbo Musa alitumia uchawi, hiyo haina wasiwasi wala haina upinzani wa aina yoyote, haina upinzani. Sasa swali langu la muhimu, andiko la Ufunuo 22:9, naomba nirejee tena.
Ufunuo 22:9.
Naam.
22:9 Ufunuo inasema hivi. Inasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
naam,
Mimi ni mjoli wako wa ndugu zako manabii na wale washikae maneno ya kitabu hiki. Kitabu hiki cha Biblia. Msujudie Mungu.
Swali langu, andiko hili ni la kweli, ni la uongo?
Huyu bwana mwenyekiti, naomba kabla ya kumpa huyu bwana, Wakristo na Waislamu tutulie. Swali la kwanza lilikuwa andiko hili kwenye Biblia limo? Yule bwana akasema, kwani wewe umelisoma wapi? Maana yake limo. Sasa anamuuliza kama limo. Sasa anauliza huyu, andiko hili kama limo kwenye Biblia ni la kweli au ni la uongo?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakristo haleluya. Yahya anatapatapa. Wakristo haleluya.
Amen. Yaani nampongeza mara nyingine, hakatai ibada ya kupiga magoti kuwa sio sahihi, hajasema mpaka sasa.
Amina.
Au umemsikia Yahya amekataa? Yaani mpaka sasa tunajadili kusujudu peke yake. Mpaka sasa kusujudu ndio tunakojadili. Wakristo haleluya.
Amina.
Wakristo haleluya.
Amen.
28 Korani.
45:28 inasema, na utaona kila umma.
Sasa siku hiyo ya mwisho huko, Korani inatuambia siku ya mwisho itakuwaje? Utaona kila umma, kila umma, umma wa Musa, umma wa Yesu, umma wa Muhammad, kila umma utauona.
Na utaona kila umma umepiga magoti.
Bwana, msemaji, msemaji.
Nipo.
Hajaandika kupiga magoti, ameandika kusujudu bwana.
Narudia.
Rudia bwana.
Narudia.
Usiongeze bwana, sitaki uongeze.
Nasoma kwenye Qur'ani hapa. Anasema na utaona kila umma,
utaona kila umma umefanyaje?
Umepiga magoti.
Haya, tulieni kwanza, tulieni kwanza, tulieni kwanza, endelea, endelea. Wanapiga magoti wanafanyaje? Wanafanyaje?
Na utaona kila umma umepiga magoti siku hiyo.
Siku hiyo ya mwisho wanapiga magoti watu kila umma.
Ndio maana Wakristo wakaanzia dunia.
Wakaanzia hapo.
Anasema na kila umma utakwenda kusoma kitabu chao waambiwe.
Sasa kila umma utapiga magoti alafu watasoma kitabu chao. Sisi tuna cha kwetu na wao wana cha kwao.
Mtalipwa yale mliokuwa mkiyatenda.
Watalipwa yale waliokuwa wanayatenda wanapokuwa mbele za Mungu, wanapiga magoti. Wakristo wanaanza mapema.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo Yahya yeye hana shida na kupiga magoti, yeye shida yake ni kusujudu, anapata shida na kusujudu. Korani ilishakwambia ni maamkiano, ni kuamkiana. Ndani ya Biblia hakuna aya isiyo ya kweli, ndio jibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Raha sio raha.
Raha.
Aya, aya.
Amekula shule huyo. Amekula shule.
Bwana hakupindisha kwamba kwenye Biblia hakuna neno la uongo. Kwa hiyo ukikuta kusujudu ni neno la kweli. Takbir! Aya, sasa kwa hiyo sasa hivi tunabadilisha kibao. Yaani wewe unajibu leo vizuri mwanangu.
Mwache mwadhiri wangu, mwache mwadhiri wangu aendelee.
Aya, sasa Aya.
Anafagilia na Yesu huyo.
Sasa tunaanza upande, tunahama sasa. Tunakwenda upande wa kule, anaulizwa Yahaya. Mwenyekiti, mkaribishe mwadhiri wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaomba mwadhiri upande wa Ukristo uulize swali moja.
Mjadala unakwenda vizuri sana.
Sana.
Sana kabisa. Hivi ndivyo tulivyotaka. Wakristo haleluya.
Amen.
Wakristo haleluya.
Amina.
Tunaona katika Korani na
Ngoja, wana Omar subiri.
Sio mama. Tunaona ndani ya Biblia, tumesoma ndani ya Korani, ibada halali inakuwa ni ya kupiga magoti. Msomaji, naomba urudie 22:41 Mathayo. Rudie hiyo. 22:41. Luka 22:41. Luka 22.
Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msije mkaingia majaribuni.
Yesu uliona wanafunzi wake akamwambia, ombeni msije mkaingia kwenye majaribu.
Akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Sawa. Yesu akapiga magoti akaomba. Sasa sisi Wakristo tunapiga magoti tunaomba, tunamwiga Yesu. Swali linakuja sasa, sikiliza swali kwa makini. Swali linakuja, aya gani ndani ya Korani ili nyie Waislamu muwe mnamuiga Muhammad? Aya gani ndani ya Korani Muhammad aliwahi kusujudu? Aya
Kupoteza muda wala kutengeneza swali. Aya gani Muhammad kasujudu?
Takbir! Yohana we Omari, nimefarijika sana, nimefarijika. Wapendwa katika Bwana, yule amesaidia katika njia moja katika hali ya kuhitimisha mada hii. Ama 45:28 kwanza tuweke mazingira sawa. 45:28 ndani ya Qur'ani tuyaweke mazingira sawa.
45:28.
Inasemaje?
45:28 ndani ya Qur'an.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Na utaona kila umma umepiga magoti.
Tulia. Omari katoa aya hii sawa kabisa. Mwenyekiti,
Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu, mwadhiri anapoenda kujibu. Hapana mwenyekiti, kushangilia kwa Wakristo imo. Wamalize haya, endelee.
Naam.
Haya, endelea haya.
Andiko aliyotoa Omari utaona yeye mwenyewe bila kulazimishwa amesema siku ya mwisho. Yeye mwenyewe kasema siku ya mwisho, siku ya Kiyama, sio sasa hivi, yeye mwenyewe bila kulazimishwa. Endelea. Na aya ndivyo ilivyo na andiko ndivyo ilivyo. Endelea.
Na utaona kila umma umepiga magoti siku hiyo, na kila umma utaitwa kwenda kusoma kitabu chao.
Kila umma utaitwa kwenda kusoma kitabu chao. Ni siku ya mwisho. Omari hapa ametafsiri sawa sawa kabisa, sio sasa hivi. Kwa hilo ni point imeweka safi kabisa. Ama 20:36 Matendo, 20:36 Matendo 20:36. Nyinyi wa Kristo mnapiga magoti hivi sasa, hivi sasa. Je, mnamwabudu Mungu?
20:36 Matendo ya Mitume inasema, alipokwisha kunena haya, akapiga magoti,
Naam. Na akapiga magoti,
akaomba pamoja na wote,
akaomba pamoja nao wote,
wakalia sana wote,
wakalia sana wote.
wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu.
Kwa hiyo nyinyi mnapiga magoti, mnambusu Paulo, hamjamwabudu Mungu. Ninyi mnambusu Paulo. Ama 19, Mwenyezi Mungu tubainishie ndani ya Qur'ani, wapiga magoti unawaeleza vipi?
Haya, utulivu tunapata. Mungu anaweza piga magoti. Tunaomba utulivu.
19 1966 66.
1966.
Nenda 71 kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sura Maryam.
Bismillahir rahmanir rahim. Wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam. Ni wajibu wa Mola wako na kwisha hukumiwa. Kisha tutawaokoa wale wamchao Mwenyezi Mungu na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti.
Nyinyi ni madhalimu, nyinyi watu wa motoni. Wapiga magoti wote ni watu wa motoni. Takbir, takbir! Yaani wewe unatangaza sera safi, wapiga magoti wote ni wapi? Motoni.
Utulivu, tunaomba utulivu.
Mwenyekiti,
Tunaomba utulivu wakati mwadhiri anapoendelea kujibu.
Watu hawajasikia andiko ile 1971 Qurani 1971, wapiga magoti wote finali. 1971.
1971 Quran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala hakuna yote katika nyinyi Ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu ni wajibu wa Mola wako aliyokwisha hukumiwa. Kisha tutawaokoa wale wamchao Mwenyezi Mungu na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti.
Basi. Nyewe ni madhalimu. 9:1 Ufunuo. Yesu atufahamishe na wewe unasemaje? 9:1 Ufunuo.
Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyoka.
Utaisha, ila tunakuongeza dakika, uliza swali.
Haya, uliza swali.
Najibu swali.
Jibu swali sasa.
Jibu, najibu ni sura ya 48.
Mina shetani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Naam. Naam. Naam.
Utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
Haya, watoto tukae chini. Watoto tukae chini.
Tutulie tupate swali la mwisho.
Omari. Huyu Omari alikuwa Muislamu akaacha. Sasa anatetea Omari swali la pili.
Na huyo alikuwa Mkristo akaacha akaenda Uislamu.
Na hoja zake kubwa huyo.
Na huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haya, Omari swali.
Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu wameshangilia, wanaonekana kama wameelewa. Hebu irudie hiyo aya. Yaani ya aya ameifunika funika, sasa niwasomee muone inavyosema. Yaani kichekesho, sema 9:48. Haleluya.
Amina.
29:48. Yaani unafikiri kwamba Muhammad alisujudu? Asujudu Muhammad mimi nitoke kwenye Uislamu? Hey, sema Wakristo, haleluya.
Amina.
Sema hiyo aya 29:48.
29:48. Surati Ankabut.
Kwanza kuna mtu anaripoti bila kujitambulisha. Yeye anasema Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sema
29:48 anasema na ukuwa mwenye kusoma kitabu chochote.
29:48. 29:48.
48 29.
48 29, sawa.
Waziri, naomba utulie, naomba usimame utulie. Haya, kelele huko nyuma ndio taendelea.
48
Wewe nyamaza tu, shika maiki yako unyamaze, wasipo wakitulia ndio tunaendelea.
29.
48:29. Anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Walio pamoja naye sio yeye sasa. Yeye anatambulishwa ni mtume. Walio pamoja naye sasa
Na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Hao walio pamoja nao wanahurumiana wenyewe kwa wenyewe.
Anasema utaona wakiinama kwa kurukuu.
Walio pamoja naye ndio utawaona, na mpaka leo hatujawaona. Walio pamoja na Muhammad tutawaona, sio tu wanaonekana sasa, tutawaona baadaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona majibu yanawachoma, halafu wanaanza kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana kama wewe uchomwi, sikiliza majibu ya muadhiri ndipo upige kelele mwishoni.
Mwenyekiti, nikusaidie. Mimi katika kitu mnachonikorofisha nyinyi Waislamu leo mnanikorofisha. Mwacheni, kaeni kimya, sikilizeni hoja yake anayoshika.
Hawawezi sasa.
Sikilizeni hoja. Nyie sikilizeni hoja. Ondoka hapa. Haya, huyu atoa kauli aondoke hapa. Nani?
Tunaomba atoke hapo.
Washaondoka.
Hapo. Unaweza dakika zako.
Enuka Omari.
Haya.
Endelea.
Anasema na kusujudu pamoja wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Alama zao
Alama zao
zi katika nyuso zao.
Ziko katika nyuso zao.
Anasema
Endelea.
Alama zao zi katika nyuso zao kwa athari, Kwa taathira, athari ya kusujudu.
Kwa taathira. Hiyo ni athari wameathirika. Haleluya. Na haya, hii haya niliacha kusudi, sasa sijui imeingia kwa nini. Aya inasema hivi, utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja. Leo hii wanawatenga wanawake. Aya inasema pamoja. Unaona sasa? Wakristo, haleluya. Haleluya. Msomaji, nijenge swali namna hii, nijenge swali namna hii.
Jenga.
202 Korani na ufafanuzi.
202 na ufafanuzi. Ndani ya surati al-Baqara.
Aha.
202 anasema, Wakafuata yale waliowafuata mashetani, wakadai kuwa walikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman.
Anasemaje?
Na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuja nao, waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani.
Asante. Sasa watu walikuwa wanafundishwa uchawi. Nenda ufafanuzi.
Fafanuzi nasema Suleiman aliyetajwa hapa,
Suleiman aliyetajwa hapo
ni Nabii Suleiman. Mayahudi wanamwitikadi kuwa akapata utume kwa uchawi. Na basi na hawa wachawi wa Kiislamu,
Wachawi wa Kiislamu sio wa Kikristo. Wachawi wa Kiislamu hao. Na katika Korani tunaona wachawi ndio wanaopinduliwa, wanapinduka alafu wanasujudu. Sasa swali, tukifika msikitini kuna wachawi wa Kiislamu, tutatambuaje hawa ni wachawi, hawa sio wachawi? Msikitini.
Haya, swali hilo. Swali hilo kamalizia hilo. Hilo swali kamalizia ya haya. Swali kamalizia hilo. Tusikilize majibu.
Waislamu, takbir. Takbir. Nadhani kijana wangu ameshamaliza, japo kwamba wasikilizaji, yule bwana ameuliza swali ametoka nje ya mada, lakini kwa kuwa ni mwanafunzi wangu nifanyeje? Nitamjibu. Bana, hivi sasa tuko kwenye uchawi. Hivi sasa tuko kwenye uchawi. Ama ndugu zangu wa Kristo na wengine mnaosikiza hapa, baada ya kuelewa kusujudu, hebu nirejee tena 48:29 ndani ya Qur'ani, tuweke mazingira sawa.
48:29 Qur'an ndani ya kitabu.
Kuna kitu mwalimu wenu wa mali wa Kikristo hajataja, kaogopa. Ehe, soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Muhammad.
Soma.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na walio pamoja naye,
walio pamoja naye, walio pamoja naye, naye Muhammadi naye,
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Unaona?
Na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Kuanzia Muhammadi na Waislamu.
Utawaona,
utawaona, utawaona.
Wakiinama kwa kurukuu,
Na wakiinama kwa kurukuu. Kwa nini?
Na kusujudu pamoja,
pamoja na Muhammad anasujudu. Takbir.
Wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Tunatafuta fadhila ya Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Alama zao, zikatoka nyuso zao kwa taathira na athari ya kusujudu.
alama zao Sasa mwenzenu aliacha sehemu hapa, sikiliza dongo hilo.
Huu ndio mfano wao katika Taurati,
Naam, ni mfano wao wa kusujudu katika Taurati. Tumemwona Musa na sujudu.
Na mfano wao katika Injili,
na mfano wao katika Injili kusujudu. Takbir, takbir! Ndugu zanguni, na wasio sujudu, wasio sujudu, Yesu tueleze kuna nini? 9:1 Ufunuo.
9:1 Ufunuo kwa wenye kuandika.
Haya, tutulie tusikilize neno la Mungu. Wasiosujudu.
Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu, akalifungua shimo la kuzimu.
Naam. Naam. Naam.
Moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa, jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
Naam.
Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu alionayo nge wa nchi.
Hao nzige,
Wakaambiwa wasiyazuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mtu wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Bado kibano nyewe Wakristo kiko pale pale. Biblia, wale wote wasiokuwa na sigina, kibano kiko pale pale. Hata mkiwa kwenye masanduku, kibano kiko pale pale. Takbir! Takbir! Ndugu yangu kauliza swali moja, ama ndugu zanguni Waislamu pamoja na sisi Waislamu tunatambua Waislamu walimwengu mzima, heri na shari vinatoka kwa nani jamani? Asijasikia. Heri na shari vinatoka kwa nani? Jamani, uchawi mbaya mzuri? Mbaya. Kwanza tuweke sawa mazingira kwanza. Maombolezo 3:37. Maombolezo 3:37.
Maombolezo 3:37.
Kitabu cha Maombolezo 3:37.
Ndani ya kitabu cha Maombolezo,
Yeremia.
ya Maombolezo 3:37 kwa wenye kuandika.
Fungua haraka mbele ya Yeremia.
Haya.
Kama uchawi mbaya, Maombolezo 3:37.
3:37 Maombolezo inasema hivi. Inasema 3:37 Maombolezo kwa wenye kuandika.
Naam.
Inasema hivi: ni nani asemaye neno nayo likafanyika, ikiwa Bwana hakuliagiza?
Ikiwa Mungu hakuliagiza,
Je, katika kinywa chake aliye juu,
katika kinywa chake aliye juu nani? Mungu.
Hayatoki maovu na mema?
Ina maana mema na maovu, mema na mabaya yanatoka kwenye kinywa cha Mungu. Hiyo ni Biblia, sio mimi. Biblia, mema na maovu yanatoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hapa nilikuwa namfuta fikra za yule bwana. Sasa najibu swali.
Ninaomba muda umeisha.
Anajibu swali sasa.
Tunaomba muda umeisha.
Najibu swali 8:2.
Tunapata muda.
Hebu tulia, tulia kwanza. Naomba.
Fikiri alikuwa ngoja tusikilizane.
Hebu ngoja kwanza. Hebu subiri.
Huyu wakati anajenga hoja ya swali, ina maana kwamba alijua kwamba kuna muda wa kuuliza swali.
Hebu subiri. Hebu subiri.
Sasa muda unapoisha, sisi tunafuata taratibu za muda.
Hebu ngoja, haya. Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Yule bwana aliulizia swali la uchawi. Wewe huna haja ya kulijibu swali la uchawi kwa sababu muda umeisha. Tunakubaliana wewe.
Tu kwenye mada ya
Ilikuwa nje na ulikuwa unajibu nje ya topic. Kwa sababu mada ilikuwa sio kusujudu na kupiga magoti. Yaani huyu alikuwa anamsaidia yule kaulizia uchawi.
Wanaosujudu ni wachawi. Wanaosujudu ni wachawi ndio hoja leo.
Tusikilizane. Mwanzo ninaomba tusikilizane kwa sababu tunafuata taratibu.
Mwenyekiti, yule na mbele na namba ile pale.
Lakini
Ya haya. Ya haya.
Haya kwanza.
Huyu ukijibu swali kabla hujajibu anakuambia naongeza moja. Sasa hivi kibano alichochukua ndugu yangu, usimwachie. Msikilize, anasema sisi tunatangaza.
Ninachosema ni hivi, mnasikia mwenyekiti?
Haya.
Ninachosema ni hivi, muda unapofika hapa mimi lazima niseme muda umeisha.
Sawa.
Sasa kama tunajadiliana kwamba aongeze kujibu, mimi ndio, sisi ndio tuna mwenyekiti ndio tunaruhusu waendelee hapo.
Anasema hivi, umeshakataa mara mbili, tangaza mada ya kesho. Tuombe dua. Nini? Nini sasa?
Sina maana hiyo.
Mimi nakusaidia wewe utaki.
Mimi sina maana hiyo.
Wewe una maana hiyo vipi?
Sikilizane.
Ngoja kwanza.
Tunaomba tusikilizane.
Nasema hivi, tumekwambia hivi, mwache ajibu swali aliloulizwa kwa sababu alikuwa nje ya mada.
Mada ilikuwa kusujudu na kupiga magoti.
Sasa
Yule kaulizia wachawi.
ndicho anachosema hivi mwenyekiti kwamba amemaliza dakika zake 5, lakini sisi kama watunza muda tuseme kwamba zile dakika zimeisha. Kama tunamuongeza dakika ajibu swali, ndicho tunachokubaliana.
Haya, muongeze basi. Haya,
Lakini ni sharti tuseme kwamba muda umeisha.
Nimekuelewa.
Ehe.
Hapa dakika moja.
Swali.
Dakika ngapi?
Dakika moja.
Dakika moja.
Na mimi namwomba Mungu nizitumie 8:2 Qur'ani.
8:2 Qur'ani, dakika moja.
8:2 Qur'ani. Dakika moja tu. 8:2 Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Hakika wanaoamini kweli,
Hakika wanaoamini kweli,
ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao huja hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu.
Naam. Na Waislamu tunamtegemea Mungu tu.
Hawana kuamini mizimu wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo.
Wala mengineyo, wala mambo mengineyo, uchawi. Ukimwona mtu mchawi akadai yeye ni Muislamu, huyo anakuwa sio Muislamu. Nimejibu. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Haya, naomba tutulie.
Bwana Yesu asifiwe.
Naomba tutulie, naomba tutulie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Haya, naomba tutulie. Mada ya kesho, tunatangaza mada ya kesho. Tunatangaza mada ya kesho.
Tunaomba utulivu.
Kina mama mwendapo? Muda mbona bado?
Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu.
Kuna vitu vinafuata tena.
Wakristo tunaomba utulivu.
Haya,
Hapo mlipo Wakristo tunaomba msimame na mtulie hapo hapo mlipo.
Haya, kina mama wote, kuna mambo yanataka kutangazwa hapa, tunaomba tutulie.
Sio mzee na pesa ukija hapa. Mzee na pesa wakati huo ukija hapa.
Haya, mada ya kesho. Mada ya kesho, je, Paulo ni mtume? Mada ya kesho, Paulo ni mtume?
Douglas na pesa naomba uje hapa. Wakristo wote msiondoke, tunaomba msimame hapo mlipo.
Yesu ni Mkristo au Muislamu? Kanda za jana. Kanda za jana, Yesu ni Mkristo au Muislamu? Mada ya kesho, je, Paulo ni mtume?
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja subiri. Naomba huko Waislamu wote, naomba tutulie. Naomba tutulie Waislamu wote, naomba tutulie. Tukae chini, kila Muislamu akae chini. Kina mama kaeni chini hapo. Kina mama anayeogopa Mungu akae chini.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.